Naam, bwana mtazamaji wa Njaro, ni kama kawaida yetu, mimi naitwa Gachuda 99, wengi wao wamezoeaga kuniita Icon. Leo hii katika kivumbi kutokea pande fulani za Dodoma, ni Unyamwezi bado unaendelea kuunguruma eneo hili. So nimekutana na shabiki wa Yanga, wazee wangu wa wote ni mashabiki lialia wa Yanga, wana Afrika, watoto wa Jangwani. Heshima yako mzee wangu.
Asante sana, nashukuru ndugu yangu.
Kwema?
Kwema kabisa.
Maisha yanasemaje?
Mungu anasaidia.
Game
kama kawaida.
Mzee, heshima yako.
Asante.
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Umeweza kuona Morrison Yanga ameteveta. Morrison kwa sasa hayupo ya.
Ah, wewe mbona choko choko shekhe.
Naam, bwana mtazamaji wa Njaro Bagnas, mimi naitwaga Chuda Bagnas. Tutaongea mengi kuhusiana na Yanga na pia masuala yote ya kimichezo. Leo hii tupo na wazee wetu. Unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Free Bingi almaarufu aka Bab Sharo.
Bab Sharo.
That's Yeah.
Bwana Bab Sharo. Mayele.
Yeah.
Mayele. Mayele.
Mimi naitwa Alei Kajimbwa, naibu katibu wa tawi la Yanga Airport Dodoma.
Ah, okay, sawa. Bwana, tumeweza kuona usajili na thank you mbalimbali zinasambaa kwa sasa. Mitandao imechafukwa, yani thank you zinavuruga sana jamii, mitandao ya kijamii. Wewe kwako hili swala unalizungumziaje? Mkude inasemekana mmewachukua kutoka Msimbazi, msimu ujao huenda akawa yuko Jangwani. Ukiwa kama shabiki wa Yanga unaliongeleaje hili swala?
Yaani mimi sio kama shabiki yani. Mimi kama nikiwa kiongozi wa Yanga, tawi la Yanga Airport Dodoma. Si Yanga tunampokea mchezaji yoyote ambaye kwamba tunakava naye. Kwa hiyo si hatuna mbambamba. Alafu sisi usajili wetu yani huko inbox. Yani usajili wetu umefungwa. Usajili dirisha usajili itakapofungwa ndio mtapata.
Umesema kwamba nyie Yanga muogopi mchezaji yote, mnamchukua muda wote mnamchukua, sawa?
Yes.
Kuna kauli imesemekana kwamba Simba ndio chuo cha wachezaji. Morrison alikuwepo Yanga, akaenda Simba, pia amerudi Yanga, na leo hii Morrison hayupo. Mkude anakuja msimu ujao. Je, ukiwa kama shabiki, ngoja, ukiwa kama shabiki unakubali kwamba Simba ndio chuo cha wachezaji?
I don't know. Sikubali.
Sure, I don't know kabisa.
Yaani hiyo kitu haipo.
Kabisa.
Yanga ndio chimbuko la wachezaji. Simba hawawezi kusajili mchezaji mpaka wasikie Yanga wanamtaka. Ushanifahamu eh? Nakumbuka kitu, takumbusha ni mbali. Taongea mbali kabisa. Ushanifahamu eh? Yule beki namba 2 wa Burundi yule. Au nakumbusha kwenye Mbuyu Twite. Ushanifahamu? Aden Rage alienda kule, tunarudi kule. Nisikia no, I don't know, please. Please. Umenichokonoa.
Kabisa.
Kwa hiyo kama umenichokonoa na mimi nakuchokonoa. Kwa hiyo ni kazi unayo. Mbuyu Twite, Aden Rage alienda Burundi kule, sijui Kongo, Rwanda, akamvesha mpaka jezi namba ngapi? Jezi namba 4. Lakini mwisho wa siku Mbuyu Twite akaja kuchezea Yanga. Sisi Yanga tuna akili. Yanga tuko vizuri, tunajitambua na uongozi wetu unajitambua. Na ndio maana mambo yetu yote tunafanya siri. Hata jezi zetu tutazindua yani kwa siri. Kwa hiyo yani naomba nikwambie kitu moja. Mchezaji ambaye atabaki Yanga ni mambo ya uongozi, cabinet ya uongozi, safu nzima cabinet ndio itambakisha mchezaji nani pale Jangwani.
Imesemekana kwamba Simba ndio chuo cha wachezaji na ndiyo maana Morrison alienda Msimbazi, pia akarudi Yanga.
kiongozi kiongozi Kiongozi, ngoja. Babusha subiri. Nisikilize. Nisikilize. Naomba nikwambie kitu kimoja. Alfani Mrisho Ngassa alienda Azam. Uchanifahamu? Yanga tukamhitaji Simba, akaenda Simba. Akatoka Simba akaja akarudi Yanga. Sawa? Edibili Jonas Lunyamila alitoka akaja ndo huku. Baadaye akarudi. Akarudi wapi? Yanga. Sio kweli kwamba Simba ni chuo cha wachezaji ambao kwani kwamba Eti kwamba wanatuma wachezaji, hakuna hiyo kitu. Yanga
Kwako, ngoja. Kwako unaliongeleaje hili swala?
Naliongelea kama alivyoongea mwenzangu, lakini kwa kifupi tu, hata yule alikuwa mwenyekiti wa Simba, mzee wangu Aden Rage, anajua chuo kiko wapi.
Kabisa.
Kuala Lumpur, Malaysia.
Wacha ni noma.
Nakwambia.
Piga kama mayele. Bwana.
Hujatetema.
Oya.
Bwana, ngoja kabla kumalizia bwana, watani wenu walimchukua golikipa kutoka Yanga na hatimaye kwamba ameondoka. Na kipa mnamjua anaitwa nani? Mnikumbushe kwamba kipa gani yule aliotoka Yanga afu
Kasaija.
Beno Kakolanya.
Kakolanya bwana.
Nani?
Beno Kakolanya. Nisikie ngome kitu moja.
Sawa.
Naomba ngome kitu moja. Naomba ngome kitu moja.
Kwanza wa pili.
Yaani kitu ambacho unachongea nisikilize.
Ulikuwa hujazaliwa.
Nisikilize ndugu yangu. Naomba ngome kitu kimoja. Naomba ngome kitu kimoja. Yanga ni taasisi. Ushanifahamu? Yaani Yanga ni taasisi. Na sisi tuko pamoja na Engineer Hersi ambaye rais yetu wa Yanga. Sisi Yanga ni taasisi na inafanya kazi kitaasisi. Na hata juzi nilikuwa kwenye mkutano JK pale kwa ajili ya taasisi, kwa ajili ya Yanga ni Africans. Sisi Yanga tuna mipango.
Okay, sawa. Kwa kumalizia, leo Yanga alikuwa na mkutano.
Okay. Okay. Yeah.
Tumeweza kuona CRDB, NMB wamekuwa ni moja ya wafuasi ambao watachangia kwenye ujenzi wa uwanja.
Yes. Yes, sir.
Mzee, kwa kweli swala unaliongeleaje?
Ni swala zuri.
Kabisa. Kwa hiyo nyinyi kama wanajangwani mmelipitisha, hakuna baya.
Kabisa, kabisa.
Yaani no problem.
Hatuna baya.
Hakuna shida hiyo.
Kabisa.
Hatuna baya.
Rais anafanya mambo yake, sio?
Sawa, tumeweza kuona kuna tetesi zilisema kwamba kocha wa Yanga Nabi huenda akasajiliwa Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs wametangaza kocha na Yanga wametangaza kocha. Huyu kocha Gwambino Gamondi mnamuongeleaje?
Okay, wakati Nabi anakuja Yanga tulikuwa tumjui Nabi. Ushanifahamu? Amekuja kocha mpya, tumemjua kocha mpya anakuja Yanga. Ushanifahamu? Nabi tulikuwa tuna mapenzi naye, tukamwombea dua aende, yeye ameondoka kwenda kwa ajili ya kutafuta changamoto ya maisha, ameenda huko. Ushanifahamu?
Kuna kauli
Wakati no, please, please. Okay.
imesemekana kwamba kocha mlomsajili ni kwa sababu ya kipara na ndio maana amesajiliwa.
Kwani Nabi hana kipara?
Kwani
Na ndio maana kwamba Nabi alivyoondoka mkaamua mlete kocha mwenye kipara kutokana ligi zote.
Mimi mwenyewe nina kipara, sio?
Sawa, tutegemee nini nyie kama mashabiki wa Yanga? Kitu gani mnabacho ukiwa kama kiongozi, kitu gani ambacho unataka kuahidi mashabiki zako na kipi tutarajie ukiwa kama mwana Yanga?
Tegemee.
mimi mashabiki wangu wa tawi la Yanga ya Poti Dodoma, niko pamoja na uongozi wa Yanga Africans na tuko pamoja na tutafanya vizuri, kwa sababu alivyokuja Nabi watu walikuwa hamjui, amekuja kocha mwingine tunakuja kumjua.
Msimu ujao ushindi.
Ushanifahamu?
Naam.
Kwa hiyo watamjua. Tulitoa kocha mwenye kipara, tumeleta kocha mwenye kipara.
Kalodi mwenye kipara. Naam, bwana, wamemtoa kocha mwenye kipara, amelodi kocha mwenye kipara. Mimi naitwa Gachuda, wengi wao wamezoea kuniita Icon. Big time kwa wanangu wote wa Njaro na wanaoendelea kutusupport. Si hatunaga mengi ya kuongea ila vitendo vina cover each and everything there. In all, I have to sign out.